Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu hapa zinazidi kuwa nyingi sana kwa Karima Story baada ya Karima Story kuwa amesema kwamba ameposti picha kwanza ya video ya Diamond na NJ kule Kenya na kuja kusema kwamba Tanasha Zari the Boss Lady, umeiona hii video? Diamond lini pia utaenda South Africa au ndo hautoenda?
South. Kama ulivyoenda kwa Tanasha.
So huyu hapa Karima Story hapo anauliza kwamba Zari the Boss Lady, umeiona hii video? Jinsi ambavyo mtoto anapewa mapenzi ya dhati
Unajisikiaje? Kwa manake anamaanisha kwamba Diamond kafunga safari akaenda kwa mtoto.
kwa mtoto. Huyu hapa akaja akasema kwamba kuna katoto kaliachwa parking jana bwana, na ni cha bosi wako. Nikawa najiuliza ni IST au jamani. Hii comment kwa kweli watu wengi hawajaipenda.
Of course, of course.
Mtoto kusema eti ameachwa parking kweli?
Afu
Unajua jana hata ile video baada ya kutoka hivi yule mtoto akaonekana yuko pale parking pale kwenye parking, watu wakasema aise, ona Diamond anavyomchukulia video yuko ndani.
Mtoto ameweka huko nje.
Amebaki tu ile video kuzumiwa.
Kwamba
Wanizumu, wanaliona msogeza.
wanarudisha. Wanarudisha. Kwamba wengine wanasema kwamba hivi, kwa maana yake eti Diamond mtoto alikuwa anapiga kelele ndani, akamwambia kapigie kule kifara huko nje. Jamani, watu wana mambo.
Hatutaki kelele huko ndani.
Hatutaki kelele ndani, nenda huko nje. Ndio akaenda kule nje. Yaani mtu atafa, yaani mtu ndio ile kwamba uleta picha caption tuweka sisi wenyewe. Kwa hiyo baada ya kuona video ile maneno akabidi waanze kujiwekea wenyewe wanaojua wao.
Sasa wanasema kumbe hata Diamond mpaka anaondoka aliachwa pale pale parking pale.
Mpaka
Huyu hapa akaja sasa, jamani, zambi zingine zio zinawapita. Kweli mtoto unamuita IST kwa ajili tu ya ushabiki. Alafu wewe si wa kiume, wewe unaingilia haya mambo ya kike. Kweli?
Hatari sana.
Ila kweli ushabiki kwamba mimi timu Hamisa wanawake.
Mimi najuaga mambo ni ya wanawake. Labda kwa mfano labda mtu akasema mimi bana team Professor J, yani mwanaume kwa mwanaume, kwa mimi nafuatia sana muziki wa Roma Mkatoliki, mimi nafuatia nanili ngoma za Rostam. Yani we mwanaume. Lakini
Sasa msije mkasema mbona nyie together nyie ni wanaume alafu sisi hatuna timu.
Sisi hatuna timu.
Sisi tunaleta taarifa.
Yani kuna caption zingine ambazo unaona hivi hapo mwanaume hataki kufanya kitu kama hiki. Mwanaume kabisa yani.
Kwamba mwanaume unaandika hivi.
Labda pia inaweza kawa huyo ni account ni ya mwanaume lakini Simu mke wake alikuwa ameishiwa bando.
Anairani mwanamke. Au ile account anairani mwanamke.
Akasema ngoja ni comment hivi. Tiki, tiki, tiki. Akaandika kwa sababu ni vigumu sana mwanaume kumkuta anaanza kushabikia mimi timu Zari kabisa. Mwanaume huyo. Inakuwa ni hatari sana.
Kwamba mimi
Timu Zari, timu Zari sisi tuna watoto wetu ni wazuri. Alafu ni jamaa sema wewe acha, wewe usitupeleke kizembe.
Uongo. Kwamba uongo, mabaharia tuko hivyo.
Uongo, mabaharia tuko hivyo. Hakuna hata mmoja.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona Hamisa humsemi mbwa wewe? Zari kila siku tu. Huyu mwingine akasema kwamba mbona usemi kuhusu bosi wako Hamisa? Mtoto kalala kwa Diamond siku moja tu. Mjinga wewe. Anasema kwamba mkome Zari wa watu. Mbwa wewe. Unaona hawa ndo wanawake sasa.
Oh, wanawake ndio waandike hivyo.
Jamani, kitu kingine ambacho tuwaibie, nani mambo ya timu kweli ni ya wanawake. Unaona kama 2gether Online. 2gether Online ni asilimia 80 ni wanawake tu.
Okay.
Wale 20 wale ndio wapo kwa ajili ya habari kuhusiana na kina Diamond, kina Chege, kina sijui nani, kina Professor J, wale asilimia 20.
Okay. Okay.
Zile habari ambazo tunasijua kina Chibaba, sijui kina nani, lakini asilimia 80 ni kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunapaga sana taarifa kuhusiana na hao wanawake ambao wana timu zao konki.
Za madada ni. Okay. Kwa ndo
Wanawake ambao wameshoteka mji kwa timu zao konki.
Mjini hapa yani wenyewe ndio wanaongelewa sana.
Kwa ndio maana unakuta wasikilizaji wengi wa 2gether Online ni wanawake.
Wanakuwa ni wanawake.
Wanawake unaona. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani sasa matusi anatoka wapi? Huyu mwingine sasa kwamba anasema kwamba na huyu ana meno yote kama Dylan. Anasema haleti aibu kwa masuperstar kama kina Toothless ni Semwanga.
Jamani, kwamba na
Umemwelewa? Kwamba na huyu ni NJ ana meno yote kama Dylan alivyo.
J. Okay.
Haleti aibu kwa masuperstar kama wakina Toothless.
Jamani.
Ni Semwanga.
Ah, jamani.
Eti Nila ni Semwanga.
Nila Semwanga jamani, watu mbona hivyo lakini?
Jamani, jamani, jamani. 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 Kwa mtoto kutokuwa na meno ni dili.
Dili bonge la dili. Si hata nani Mange Kimambi alisema kwamba hivi katoto kazuri na kana meno yote.
Yote.
Kwa nani ambaye ana meno yote? Tukagundua ni watoto wa Zari wale hawa.
Tifa
Jamani. Zari anaweza kanunua hata meno mkaongea akabidi anunue meno. Akawekea watoto.
Huyu hapa anasema kwamba alafu Saidi Kidi mnaolazimisha mapenzi lini mtakuwa na nyie? Maana ukoo umeshajaa.
Uko full.
Sasa kwamba umesahau kutagi Hamisa, uone vile kwamba aone vile NJ yuko happy na baba yake. Hapa kweli hapa Mastori kajichanganya eti.
Kuna nili
Kusema kwamba Tanasha Zari Boss Lady vipi?
ye mwenyewe anajua kabisa kwamba na mtoto pia Hamisa hakuonekana anapewa mapenzi na babake, lakini bado anamwandama Zari the Boss Lady kwa sababu ndo mwanamke ambaye huwa anampinga kwa kila kitu.
Anapewa mapenzi. Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hivi timu Zari mpo? Naona mnavyokimbizana na nini? Na madhururu kwenda kuharisha. Eti na madhururu, madhururu ndo manini?
Ndio nini sasa sijaelewa.
Anasema hivi timu Zari kweli mpo? Maana nawaona mnavyokimbizana na madhururu kwenda kuharisha.
Kwa wanalisha wiki nzima. Sawa.
Hapa huyu mwingine akaja akasema kwamba hali ni tete jamani, kwa sababu kwamba kwa kipi ambacho watoto wa Zari hawajakiona kwa baba yao. Anasema kwamba asiarisha Hamisa mwanaye aliachwa nje, tuje tualishe sisi, inahusu
Eti Hamisa mtoto aliachwa nje jamani. Ila watu.
kwamba kwa kipi ambacho wakina Tifa watoto wa Zari hawajakiona kwa babao.
Okay.
Aache kualisha Hamisa,
Hamisa mtoto wake ambao walimuona nje.
walimwacha.
Jamani. Haya bana.
Sisi tutasema nini?
Sisi hatuwapingi.
Kwa sababu kwamba timu Zari wako bize na chikumbalanga wao.
Team Zari yule New King Bai.
Ndio. Wanasema eti ni mweusi kama chikumbalanga.
Jamani, ila watu wana dhambi ndogo ndogo nyingi.
Acha.
Ila Mungu anasema hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Kwa hiyo ukimuita mume wa Zari ni Chikumbalanga wakati sio Chikumbalanga, maana yake umepata dhambi. Ni sana mtu tu
Kwa sababu hivi maana yake unamaanisha chikumbalanga ni mbaya.
kwamba Yesu lake Chikumbalanga haieleweki.
Ni personal.
Ni ya kujitegemea.
Sema nawe ueleweki dhambi tu zingine.
Mimi sina nakumbusha watu wanaoongea mambo hayo.
Okay.
Wewe makini sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba vipi kuhusu mwenzetu wa kwenye parking ya magari? Jamani, nahisi alimsahau juani, kwa hiyo amewahi kurudi akamuokoe. Anasema kwamba si mnalijua jua la daa tena, au mama Dangote atakuwa kashamtoa. Jamani, eti Diamond kumbe aliwahi kurudi ili akamuokoe.
Hata na mambo akamwanue.
Kwa mwingine akasema eti amweko juani kama nini?
Jamani.
Matandiko.
Kama matandiko hata na dhambi.
Jamani. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.